Bwana Yesu asifiwe. Andika somo uponyaji. God is good. God is good all the times. Yes, andika somo uponyaji. Ni majira ambayo Mungu katika ulimwengu wa roho ameachilia nguvu za kuponya na kujifunza uponyaji. Wakati mwezi huu unaanza, niliwashirikisheni nikawaambia kwamba ni kipindi Mungu anataka tukajifunze juu ya uponyaji. Ni kipindi Mungu anataka watu wengi wakapone. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa physical healing, yani uponyaji wa kimwili, lakini kuna yes, wewe nikuache uendelee kuandika. Andika haraka alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uponyaji wa kimwili, kuna uponyaji wa kiroho, kuna uponyaji wa eneo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya, atasikia alafu ataiponya nchi. Maana yake a territory can also be sick. Himaya pia inaweza kuumwa, ama nafsi ya mtu inaweza kuumwa, na ugonjwa wa nafsi ndio sisi tumeupa jina depression. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wa nafsi tumeupa jina depression, na ugonjwa wa nje ndio tumeupa jina disease. Sisi tunaita disease. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Na tunachoangalia leo, Mungu atatuongoza katika maombi ya uponyaji binafsi. Labda kuna mtu anaumwa, nikwambie kwa jina la Yesu Mungu anakwenda kukuponya. Lakini uponyaji uko wa namna tofauti. Kuna mtu alikuja kunishirikisha changamoto, na aliponishirikisha changamoto yake, nilipomwombea kupona hapo hapo, lakini Mungu alimwambia safisha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kule kusafisha madhabahu alikosikia ndio maelekezo yake binafsi ya kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akaenda kanunua vitambaa, akaja akaviweka, nadhani tulikuwa tunatumia madhabahu ile, akaweka tayari kuanza ile assignment. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna uponyaji wa mtu unaotokana na utii wa kusudi aliloitiwa. Kuna uponyaji wa mtu unaotokana na muujiza. Kwa hiyo leo tutaangalia uponyaji wa namna tofauti tofauti, ili wewe ukaangalia kwenye maisha yako, eneo unalotaka lipone linahitaji uponyaji wa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka. Fungua kitabu cha Luka sura ya 17. Na nitataja njia tofauti ambazo zinaweza kusababisha uponyaji kwa mtu. Luka sura ya 17. Nenda mstari wa 13. Luka sura ya 17 mstari wa 13 na 14, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Bwana Yesu asifiwe. Waliposikiliza instruction zake, wao walikuwa katika kuomba kama tunavyoomba sisi, lakini maombi yao hayakuwa ya kupiga magoti na kufumba macho, kwa sababu waliyekuwa wanamuomba alikuwa mbele yao. Kwa hiyo wakakaa mbele ya Yesu wakaomba, wakamwambia, Bwana mkubwa, ukitaka tutakase. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopokea maombi yao akatoa instruction. Nini Mungu anakufundisha? Kuna kipindi majibu ya maombi yako ni maelekezo ambayo umeyakalia. Kuna kipindi majibu ya uponyaji wako ni maelekezo ambayo umeyatamia bado kuyafanyia kazi. Mungu alishasema na wewe akakwambia hakikisha kitu kimoja, cha pili na cha tatu vinatokea toka mwezi wa kwanza mpaka wa sita. Visipotokea kwa wakati, na mambo yako pia hayawezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia hakikisha unaombea labda wajane na yatima, na anapokuambia hivyo haimaanishi wajane na yatima unaowaombea utaombea muda unaotaka kuanza wewe. Muda utakaowaombea wale wajane na yatima ni muda ambao Mungu aliupanga toka alivyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na nachotaka nikwambie, Mungu anapoachilia sauti yake, ninapokumbuka mwaka kama 2019 nilisikia sauti ndani ikiniambia Yada. Ile sauti ilivyoniambia Yada, pale pale ilikuwa inasubiria utii. Nisingeitii ile sauti, kitu cha mwisho kukiita Yada ingekuwa ni t-shirt labda.
Ningetengeneza tu t-shirt za Yada na tungekuwa tunavaa tunaenda kutoa charity na vitu vingine. Lakini baada ya ile sauti vitu vingi vilifunguka baada ya kutii sauti ya kwanza. Namuongelesha mtu ambaye kuna sauti umeshaambiwa na Mungu. Amekwambia nenda kwa makuhani ukajionyeshe, lakini una sita. Mimi nimekuomba we maombi, wewe unaniambia nikajionyeshe kwa makuhani. Naenda kuwaonyesha nini? Kumbuka Israeli, huwezi kwenda mbele ya kuhani ukiwa na ukoma. Waliokuwa na ukoma walikuwa wanakaa nje ya kitu wanaita marago, yani sehemu wanayokusanyika wengine wenye ukoma wanakaa mbali. Kwa hiyo kuambia watu kwenda kujionyesha kwa makuhani ilikuwa ina test kwanza faith zao. Ilikuwa inajaribu imani zao, kwa sababu kujionyesha kwa kuhani wakati bado haujapona ni kituko ama ni kufanyia dhihaka madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa imani walipogeuka wakaanza kuelekea kwa makuhani, Biblia inasema wote 10 wakatakasika, na kwa imani mwingine akachukua hatua ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Nenda ukajionyeshe kwa makuhani kama Mungu alivyokuambia. Kuna watu mmeshapata hayo maelekezo. Kwa mnaoandika, kuna namna 5 ambazo Mungu anazitumia kuachilia uponyaji, lakini sio hizo 5 peke yake. Maana yake unaweza kuondoka kwenye ibada na Mungu akakufunulia zaidi. Kanisa, unanielewa? Mungu anaweza kukufunulia zaidi ya hizo 5. Atakazokufunulia pia ni sahihi, lakini alizonipa mimi, ya kwanza andika utii. Bwana Yesu apewe sifa. Utii, na utii imetokea Luka 17:13 mpaka 14. Maana yake hawa watu waliitii sauti ya Mungu, sauti iliyowaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maana yake ni hii, unaweza ukawa umekuja kwenye hii ibada, lakini kuna vitu vinakutatiza ama vinakuumiza ama una ugonjwa. Huo ugonjwa ulionao unachotafuta kwa Mungu ni uponyaji, lakini uponyaji unaweza kuwa na njia inaitwa utii. People of God, kama hauna imani hauwezi kutii. Chochote unachokitii ni kwa sababu umekiamini kuna jibu la Mungu pale, ama kuna jibu la maisha yako, either physical or spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ni msamaha. Nitasoma Zaburi ya 103. Kitu cha pili kinachosababisha uponyaji ni msamaha. Zaburi ya 103 mstari wa 3, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amina. Anasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Bwana Yesu apewe sifa. Namna ya pili ambayo Mungu anaachilia uponyaji kwa mtu ni msamaha. Kuna magonjwa ambayo yanawaumiza watu, tena yanaweza kuwa ya kiroho ama ya kieneo, lakini sababu iliyosababisha hilo pigo likapata uhalali kwenye maisha yako ikawa ni kosa ama uovu ama hatia. Hatia fulani ikasababisha ugonjwa ukawa umepita kwenye maisha ya mtu. Ule ugonjwa ukawa unahitaji toba. Bwana Yesu apewe sifa. Ule ugonjwa ukawa unahitaji toba. Kuna watu wanaweza kwenda mbele za Mungu wakaambia Mungu, tunahitaji fruit of the womb, tunahitaji mtoto. Mungu anawaongoza, anaambia fungeni siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Nilishuhudia hapa mtu ambaye alikuwa anamuomba mtoto Mungu, na Mungu alimuongoza kwenye maombi ya toba masaa 24 siku 3. Alipoingia kwenye yale maombi, msamaha ulipoachiliwa, Mungu akatoa instruction. Alitoa instruction ya kuambia kwa nini Mungu ama kwa nini mtoto amezuiwa. Mungu akiachilia instruction kama ile, maana yake mlango wa kupata yule mtoto umeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naeleweka? Hem, nipungie mkono. Unanielewa? Naomba uandike cha tatu ni imani. Imani. Kitu cha tatu kinachosababisha mtu apone ni imani. Na ndio maana namna kubwa ya kumtengenezea mtu imani ni mwingine aliyepona kushuhudia. Akishuhudia kwamba mimi nimeenda kwenye ile madhabahu ama mimi nimeombewa nimepona, anamjengea mwingine imani kuona kwamba kama cha kwangu kilipona, cha huyu kilipona, cha kwangu pia kina uwezo wa kupona. Unapojengewa mentality hiyo kwamba una uwezo wa kupona, una enlarge capacity ya kuamini. Watu wengi ambao Yesu aliwaponya, alishirikiana, Yesu alipatna na imani za kwao. Kwa hiyo Yesu kwanza wakati anaanza huduma aliponya watu wengi sana Kapernaumu. Alipowaponya Kapernaumu, kumbuka watu wengi walivutwa kwenye ibada zake kutokana na mtu mmoja aliyelipuka pepo kanisani.
Yesu alikuwa anahubiri kwa mara ya kwanza na mtu akalipuka akasema, tuna nini wewe, tuna nini na wewe mwana wa Daudi? Kile kitu kwanza kikaanza kuvuta watu. Na kile kilipovuta wengine wakaanza kupona, waliofata walipona kwa imani za waliopona. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hapo nimeeleweka eh? Maana yake unaweza kupona kwa sababu ya imani ya aliyepona. Unaweza kuuishwa kwa imani ya aliyeuishwa. Unaweza ukapokea msamaha kwa imani kwamba kama fulani kasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Muda mrefu sana nilimhubiri kijana mmoja, alikuwa mlevi sana barabarani, anatembea analewa sana. Alipookoka yeye, watu wengi sana wakaanza kuniuliza, mchungaji, hivi fulani anaweza kuokoka? Nikamwambia ndio. Watu wakawa wanasema kama yule kaokoka na mimi nitaokoka. Maana yake wokovu wako, Bwana Yesu asifiwe. People of God, namna kubwa sana ya kuhubiri, namna kubwa sana ya kusummon maisha ya watu, it is through your lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Summon kubwa sana ya maisha yako, ya watu wengine, they depend on your lifestyle. Healing kubwa sana ambayo watu tunawategemea waipate kupitia sisi ni kutokana na wewe. Jinsi ambavyo wewe umekuwa healed emotionally. Labda wengine ambao pia walikuumiza wameona emotional healing yako. Wakiona emotional healing yako wewe, watapata amani ya kuendelea kuwa healed wakijua kwamba kama fulani aliweza kuponywa and sisi pia tunaweza kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana walipona kwa sababu ya imani ya kusikia wengine walivyoponywa. Watu wengi sana wanategemea kwamba nikishaomba kwa sababu mimi ni mtumishi atapona kwa kuwa mimi nina mafuta. No. Healing inategemea mafuta ya mtumishi lakini na imani ya muombewaji. Sijui kama nimeeleweka jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna healing kabla hujazifanya unaanza kumjenga mtu kwanza imani. Unaanza kumshuhudia kwamba hili linawezekana, hili linaponyeka, wewe sio wa kwanza. Unavyofanya vile unashughulika na perception yake juu ya anachokipitia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeenda hospitalini siku moja kuombea Sekou Toure Mwanza, na wakati tunaombea wanaobandika mikono, mmoja akabandika mikono, anamwambia mgonjwa, Mungu akusaidie, tutakutana siku moja mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu hawezi kupokea uponyaji. Umeshamwambia tutakutana mbinguni, ujue mwenzako yuko karibu sana na mlango wa mbingu kuliko wewe. Wewe umesimama umebandika mkono, yeye anapumulia mpira, lile dude linafanya pu, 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 linatoa gesi, linatoa gesi vile, alafu unamwambia Mungu akusaidie, siku moja tutakutana mbinguni. Baada ya hapo, ile taarifa uliyoiachilia imeachilia mauti, haijaachilia uzima. Yale maneno uliyoachilia hayajaachilia uzima, yameachilia mauti. Yule mtu there's no way anaweza akapokea uzima. Anajua kwamba nimekuja kuombewa nitakaswe kwa ajili ya safari ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Anza sasa hizi kujenga imani yako kabla hujapachesi uponyaji wako unaotaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini uko hapa na unachomuomba Mungu wewe ni imani iongezeke ili upate aina fulani ya uponyaji. Kuna mtu alimwambia Yesu akamwambia, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Alichokuwa anamaanisha, mimi kwa umbali ambao nimesogea mpaka kumtoa mtoto wangu kwa mitume wako kukuletea wewe, ninaamini unaweza. Lakini kwa jinsi hii kesi ilivyofika, siamini kama inawezekana, ila ninaamini kwamba wewe unaweza. Kwa hiyo ninachoomba msaada ni wewe ubridge gap katikati ya kutokuamini kwangu na kutenda kwako. Yesu akamuuliza, unaamini? Alipomuuliza kama unaamini, alikuwa anaona yule mtu imani yake imesita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani inaitwa Thomas faith jamani, imani ya Tomaso. Haamini mpaka ashike, haamini mpaka aone. Bwana Yesu apewe sifa. Wamekuja watu yada hapa, nikawekea mkono akapona. Lakini mwisho tumekuja kwenye counseling, akaniambia, mtumishi, mimi kusema kweli sijaridhika. Kwa sababu gani? Nataka nidondoke. Nikaambia dondoka mama. Bwana Yesu apewe sifa. Dondoka mama. Yaani unasikia hapo unapoongea na mimi, simama, fanya dondoka ili upate ile imani. Lakini kama unaamini kuombewa na kudondoka ndio imani, utalazimika kukutana na nguvu idondoshayo ili uamini. Sasa kwa nini udondoke ndio uamini, wakati unaweza ukapokea uponyaji ukiwa nyumbani unaomba? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu walikuwa wanaombea nyumbani. Kuna mwinjilisti mwenzangu mmoja, mwinjilisti mmoja mama aliumwa mgongo siku 28 hawezi kuinuka kwenye spot ile ile, na ndugu zake hawawezi kuja pale, hawawezi kumsaidia. Walikuja wakamwangalia wakamwacha. Ana struggle kwenye spot ile ile. Siku ya 28 akamwambia Mungu, niponye ama unichukue niondoke.
Mungu akamwambia kinachokuumiza kwanza we ni msamaha. Umegombana na mama, umegombana na dada yako na hautaki kusamehe. Cha kwanza waliochungulia hapo wamekuumiza sana na ndio maana umeumia zaidi. Huu mgongo unaouma umeanzia moyoni. Cha kwanza anza kusamehe. Akawa analia kwa sababu kimsingi alikuwa na uchungu nao. Akalia sana, akalia, akawasamehe. Lakini cha pili akaambiwa hii ni kumbukizi ya karama ya kuponya, nayo kupa utaenda kuponya watu wengi. Alivyomaliza kuambiwa vile, anasema aliusikia mgongo ni kama unavunjwa, unanyoshwa. Akainuka siku ile ile ambayo alikuwa hawezi kusimama siku 28, alikuwa anakula kwa kuburuzika na hawezi kuoga, hawezi kufanya chochote. Aliinuka, anasema akasafisha nyumba yote. Kutokea mtu ambaye hawezi kutembea kabisa, ambaye amepooza kabisa, akainuka mwenyewe akasafisha nyumba. Kitu nilichokiona kwa yule mama, anatembea sana na karama ya uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ndani yako kinasubiria imani ili kichanue. Mambo mengi yanayotokea kwenye maisha yako yanashambulia imani. Imani ikishambuliwa, perception ikishambuliwa, jinsi unavyo perceive mambo kukishambuliwa, usifikiri utaendelea kuendelea kuamini. Ukishindwa kuendelea kuamini, hauwezi kupiga hatua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wako ukiwa umekwama, jiulize ni wapi pamekukwamisha. Ukipaona pashughulikie. God is good all the times. Nipungie mkono, unanielewa? Nazungumza kuhusu namna za kumfanya mtu apone, namna zinazoachilia uponyaji kwa mtu, na nimesema ya kwanza ni utii, ya pili ni msamaha, na sasa hizi niko kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnaamini hichi kitu, lakini kumsamehe mtu kunahitaji imani. Amina. Kumsamehe mtu ambaye kakuumiza kunahitaji imani. Unahitaji kuamini kwamba some people are used by the devil to pull you backwards as you are trying to move forward. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanatumika na shetani kukurudisha hatua za nyuma, na usikubali 2024 ukapiga hatua kuelekea nyuma, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho huu mwaka, hata kama umebakiza miezi miwili, Mungu ameandika huu mwaka ndio mwaka wetu sisi kupiga hatua. Kwa hiyo katika mwaka huu angalia ni wapi unatakiwa kufanya correction. Wengine correction zenu ni faith. Imani yako ndio correction. By faith you have to forgive. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mtu akiambiwa kuhusu kusamehe anaanza kwanza unaanza kusumbuka ndani? Kinachosumbuka ni vile ambavyo unakumbuka ulichofanyiwa na msamaha unaoambiwa. Ni kama mtumishi anaongea kitu chepesi ajui nilichofanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama uelewi nimeumizwa kiasi gani, unaongelea msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku tulialika mwinjilisti mmoja, nilikuwa nafanya huduma na vijana wengi sana. Tukaalika mwinjilisti akasimama madhabahuni. Mwinjilisti ni wa moto, anaomba, ana uwezo wa kuomba masaa 5 bila kunyamaza. Mwinjilisti alifika madhabahuni amewarekodi ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe, jinsi walivyomfukuza nyumbani. Akasema nimekuja hapa mbele za Mungu, Mungu ameniambia kwamba ataniinua sana, hata huyu mtumishi wenu kapata kibali kanipa madhabahu. Naweza kuwasikilizisha. Huyu ni kaka yangu. Kaka anaambia toka humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Toka humu ndani, na utakapotoka humu utaishi majalalani. Huyu ni babangu mdogo. Sikia, baba mdogo anasema na hapa kwangu umeshakaa wiki, ondoka. Bwana Yesu apewe. Anasema hizi nazitunza mpaka nitakapopata nyumba. Kuna watu mimi najua Mungu atanipa nyumba nisiyojenga na gari, na kunionyesha kwamba nina kibali. Angalia huyu mtumishi wenu pia kaniamini. Nikasema Mungu nisamee. Bwana Yesu asifiwe. Nisamee huyu mtu niliyemkaribisha leo. Kama hauwezi kusamee, hauwezi kupiga hatua. Kama Bwana Yesu apewe sifa, kama huwezi kusamehe, umeokoka na unaomba 5 hours, kumbuka maombi ya masaa 5 yana nguvu yakiwa na matokeo. Wengi wetu tumeanza kuamini mpaka maombi ya wengine yana nguvu kuliko ya kwetu, kwa sababu hatujaona matokeo binafsi. Nikwambie, in the realm of the spirit you are enough. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, katika ulimwengu wa roho, wewe na Mungu mnaitwa majority. Kanisa, umenielewa? Kanisa, nasema hivi, mkiwa wawili we na Mungu kwenye ulimwengu wa roho mnatosha. Inafikaga kipindi mashambulio yanakuwa mengi. Hiyo inatokea hata kwa wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Unapiga simu huku, unapiga simu huku. Nikiwa katika uchungaji huu, Bwana Yesu apewe sifa, nishambuliwa na kitu hapa mgongoni. Sijawahi kufa, lakini vile ndo anavyojisikia mtu anayekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipiga simu kwa wachungaji wenye upako unaowajua karibuni wote. Naambia huyu anasema yes mtumishi, hapo unakomazwa, Mungu akubariki. Aombi. Huyu mwingine anakuuliza umepigwa mshale wa kimwili wa kiroho. Hapa ni Dar es Salaam, anapiga wapi mshale wa kimwili? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaomba.
Ni kwa sababu gani? Aina ya maumivu niliyokuwa naisikia na imani nilionayo, yamkini maumivu yaliexceed imani. Na ndio maana nikahitaji backup. Sasa sikukatazi kuomba backup. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbuka, ukikosa backup, the Holy Spirit is the best backup. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikosa backup ya mtu yoyote, jua kwamba unaweza kukaa chini ukaomba na hicho kitu kikachomoka kikakuacha. Sikumbuki kuombewa na mtu, lakini nakumbuka kupiga goti kumwambia Mungu kwamba ninaomba hichi kitu, na kinavouma ukiomba kinatembea kinahamia upande wa pili. Nikamwambia Roho Mtakatifu, navijua vichomi, lakini hichi kichomi ni kichomi square. Ninaomba ukakiondoe hichi kitu, na hicho kitu kikaondoka. Ninachotaka ukijue ni kwamba unaweza kupiga magoti nyumbani na ukasababisha uponyaji nyumbani. Unaweza kupiga magoti kanisani na ukasababisha uponyaji nje ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kuna mtu amekushirikisha yupo Uganda, anakwambia mtumishi, leo nina kichwa kinauma mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Imani yako na imani yake, imani yake imefanya kazi alipokushirikisha. Imani yako inafanya kazi unapo release kuamini kwamba katika maombi hakuna umbali. Wengi tunashindwa kusamehe kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe, tunashindwa kupata uponyaji kwa sababu ya kutokusamehe, na tunashindwa kusamehe kwa sababu ya kutokuwa na imani ya kutosha. Ukiamini kwamba una uwezo kusamehe chochote, sijajua kama unaamini hichi, lakini muda mzuri wa kusamehe ni kipindi ambacho maumivu bado ni makali. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu yaliyolala yatakufanya pia ushindwe kusamehe. Yesu alisamehe wakati damu bado zinavuja. Wakati yuko msalabani damu zinaendelea kumiminika, akaambia Mungu wasamehe kwa sababu hawajui walifanyalo. Nikwambie mtakatifu, Yesu hajadanganya, lakini wale watu wanajua walitendalo. Alichokuwa anafanya, alikuwa anamapproach Mungu with love, kwamba hawa watu ni kweli wanajua wanamuua mtu na wamemfungulia muuaji. Baraba ameua, mimi sijaua wala sijafanya uasi wowote, lakini wananiua mimi. Ila katika maandiko hawana ufunuo kwamba mimi ndio mwokozi wao. Ndicho alichomaanisha kwamba hawajui walitendalo. Aliposema hawajui walitendalo, wale watu walikuwa wanajua, na ndio maana walisema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa tunamuua kwa sababu kuna kitu akiendelea kuishi hai hatutaendelea kuwa nacho. Ilikuwa ni mambo ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Herode alitaka afe kwa sababu anajua this is the next king. Wale Mafarisayo walikuwa wanataka afe kwa sababu wanajua akiendelea kushika hatamu wao watatoka katika nafasi za ufarisayo na itaingia doctrine yake yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes people will hate you because of their personal benefits. Bwana Yesu apewe sifa. Watu watakupinga kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Ukiendelea kutafuta sababu za wao kukupinga, hautapata sababu ya kuwasamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Hautapata sababu ya kuwasamehe. Ukitafuta sababu za kutokusamehe utazipata na utazitumia na hautasamehe. And as long as you are not forgiving, you are not moving forward. Any Christian will be tempted not to forgive. Eh? Kanisa, hii injili inaeleweka kweli? Nasema Mkristo yoyote atajaribiwa kutokusamehe. Na unapojaribiwa kutokusamehe, kina cha ulichofanyiwa na kina cha msamaha unaotakiwa kuachilia visipolingana, hutoachilia msamaha. Ni lazima ukaamini msamaha kwa kina. Ndio maana kuna watu kabla ya kukusamehe wanalia. Analia akiamini kwamba kwa kupitia kulia huku ndio ninamrelease. Sasa imani inaweza isirelease, lakini chozi likatoka, ukasema nimesamehe, lakini ukifika nje ya ibada unasema mimi mtanionaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ngoja nikikaa vizuri, amina, nikikaa vizuri nitamuonyesha. Kwa sababu huwezi kunifanyia mtu kama mimi kitu kama hichi. Lakini kanisani ulishalia. Sasa nachoomba usilie, lakini achilia imani. Najua kuna mtu naongea naye, nenda kasamehe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasamehe, kwa sababu maombi yako yanategemea sana imani yako. Maombi yako hayategemei sana imani ya kuhani wako. Kuna watu imani ulionayo kwa kuhani wako, ungekuwa na imani hiyo hiyo kwako, leo ulikuwa ni mtu wa kuhamisha milima. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana brag kwamba mimi my daddy akiomba, hey, kwanza pana nguruma. Alafu pakisha nguruma inatokea. Amini kwamba ukiomba wewe pana nguruma na vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba unaweza. Najua hichi kitu ni kigumu, kufunga siku mbili siku tatu ili umsamehe mtu ni ngumu. Ni rahisi kutoa sadaka ili upate sadaka, lakini ni ngumu kutoa sadaka ili umuondoe mtu moyoni, kwamba hii 100,000 ninaiombea wiki nzima na ninaifunika kwa damu ya Yesu. Ninavyoenda kuitoa madhabahuni ninamtoa na fulani moyoni.
Bwana Yesu apewe sifa. Korasaka. Siku tatu unakula saa 12 jioni kwa sababu umeshapima maisha yako. Unavyoendelea kumshika unaendelea kurudisha maisha yako wewe nyuma kuliko kupiga hatua. What is important, your future or unforgiving? If your future is more important than unforgiving. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ile alikuwa somo langu, basi najua kuna mioyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mioyo haijasamehe. Ondoka kwenye hii ibada ukiwa umemwambia Mungu, ninamtua huyo mtu madhabahuni. Ninatua huo uzito. Kitu chochote ambacho kinaufanya mimi nisiuone utukufu wako, ninakiweka madhabahuni leo. God is good all the times. Namna ya nne ya kupokea uponyaji ni kwa njia ya muujiza. Muujiza. Ya kwanza nimesema ni utii, ya pili ni msamaha, ya tatu ni imani, na ya nne ni muujiza. Sasa naomba unipe nafasi niuelezee huu muujiza unafanyaje kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Amina. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 9 nikuonyeshe jambo. Yohana sura ya 9 mstari wa 3. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naomba nianzie mstari wa kwanza ili upate picha. Biblia inasema, na alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Maana yake wale mitume wa Yesu kwanza walikuwa wanamfahamu yule mtu, sio mtu wa kupita tu, walikuwa wanamfahamu kwamba huyu hata toka anazaliwa hii kitu alikuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu alichonacho ni either ni dhambi ya mzazi ama dhambi yake. Kwa hiyo nimekwambia kuna udhaifu unatokana na dhambi, lakini kuna udhaifu unatokana na Mungu kutafuta utukufu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna udhaifu unatokea kwenye maisha, kwenye mwili, kwenye maisha, kwenye chochote kile, ili Mungu ajitukuze. Mstari wa 3 Yesu anajibu. Anasema, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kuna uponyaji ambao Mungu anauachilia kwa mtu ili akonfirm kwamba huyu anayeponya ni mtumishi wangu na mimi ni Mungu nayeponya. Umenielewa? Kuna uponyaji ambao Mungu anauachilia. Mfano, kumetokea incident, unaenda kuhubiri nje ya hapa Yada. Ukienda kuhubiri huko unakutana na case very critical. Mtu anavuja damu labda hazikati. Kuna mtu alikuja hapa damu toka amejifungua mpaka hiyo siku ilikuwa inaenda mwezi wa 5 haijakata. Tulivyoomba hapa hapa sikumwekea mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Sikumwekea mkono akapona. Roho ya muujiza inaweza kufanya kazi na wewe ukiwa kijijini. Mungu anachotaka, anataka kukonfirm kwamba hichi unachokifanya ndicho nilichokuitia. Kwa hiyo hicho kinaweza kufanya kazi kwa mtu yeyote mahali hapa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaalikwa mbali na hapa ukaenda kuomba, sio necessarily kwamba itatokea ishara. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunaamini at least nikiombea mtu wa vibrate. Unaweza ukaomba isitokee vibration yoyote. Message itakayofuata baada ya yale maombi yako ni zaidi ya vibration. Wakakwambia kwamba mtumishi, tulikuwa tujawahi kuconceive, si tuna ndoa miaka 7, lakini toka wewe ulivyokuja, ulivyoomba, tulivyoshare na wewe grace kwenye nyumba yetu, tumesikia humu ndani dalili ya ujauzito, na kwenda kupima tumekuta kwamba kuna mtoto anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Pale maana yake Mungu anakuconfirm wewe kama mtumishi wake, na hapo ndipo inapoitwa miracle. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, umenielewa? God is good. Naongea na mtu ambaye yamkini anaweza kusafiri mkoani. Amina. Umekaa kwenye hili kanisa muda mrefu tayari umeshachota hiyo roho, umeshachota uponyaji. Unaweza kwenda mkoani ukasikia mtu anaumwa, labda kwenye basi umepanda mtu anaumwa, unauficha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wanauliza, jamani, humu ndani hakuna mtu aliyeokoka? Hamna mtu aliyeokoka. Simu yako dakika 2 naimba nyimbo ya Rose Muhando, Yesu eh. Wanakwambia dada, kaka, mbona simu yako imeita nyimbo ya Rose Muhando, umeokoka? Unawaambia hapana. Hapana, kwa sababu mara yangu ya kwanza kuombea nilikuwa nimeokoka na muda mfupi kama miezi miwili, na nilikuwa sijui kama kanisani waruhusu kuvaa kaptura. Kwa hiyo nikawa nimeenda na kaptura yangu, na wainjilisti wako serious kweli, wamekodi basi wanaenda kuombea Ocean Road. Nikafika kwanza, nilipofika tu watu wakaniangalia miguuni wakasema haya twende. Tukaenda hospitali, lakini basi zima kuna jicho naangaliwa la kifarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangaliwa muda mrefu, tukafika hospitali. Tulipofika, mtumishi mmoja akachukua hatua ya ajabu sana.
Tukamkuta mgonjwa amepindua macho hivi. Akaniambia haya, wewe mwinjilisti? Nikamwambia ndio. Umeokoka lini? Nikamwambia na miezi miwili. Akaniambia haya, hakikisha huyo anainuka. Moyoni mwangu nikasema nienda kuweka mkono huyu mtu akifa nitakuwa mgeni wa nani? Nikafika nikashika kile kitanda, sio mtu ambaye unaweza kumfariji akasikia. Nikamfariji kwa maneno nikapotea. Nikaenda kuombea watu ambao kidogo wanaonyesha nuru ya kupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Yule ni kwamba ile TV ilikuwa inafanya naniliu hivi, nikaamini ndani naweza nikaweka mkono, ile TV ikapita ti ti ti, nikajikuta nimeenda kifungo cha maisha. Kwa hiyo nikaogopa sana, nikashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa wewe unayetaka kuponya unashindwa kuombea, Bwana Yesu asifiwe. And yes, nishuhudie kwamba hospitali ile ile nilirudi tena nikaombea watu na nikaondoka nao siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaondoka naye pale, nikaondoka naye. Mimi naondoka naye anasema kuna kitu kimetokea, simjui aliyeniombea, lakini nikiwa nimelala hapa kuna mtu kaniuliza niombee. Na anaondoka mlangoni hata hajui kama ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hautaachilia imani moyoni mwako, Mungu hana namna ya kuachilia muujiza. Biblia inasema muujiza ni kwa wasioamini, lakini there are miracles ambazo ni confirmation. Huo muujiza Mungu anaoachilia anataka kukuconfirm wewe hapo. God is good. Kanisa, umenielewa? Pokea hiyo roho ya kujiamini kwa jina la Yesu. Pokea huo muujiza kwa jina la Yesu. Kuna watu mtaenda kuziwekea mikono fremu zilizokufa. Utaambiwa kwamba hapa kila anayepashika panakufa. Utawaambia ngojeni mimi nipajaribu miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiingia hapa patastawi, patakaa kama mwerezi wa Lebanoni. Unaujua huo mtende wa Lebanoni? Hapana. Umeweka mkono, unamwambia Mungu, hii fremu amenipa miezi mitatu. Mimi najua jina lako haliaibiki. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema mtu yeyote akinitumikia baba yangu atamheshimu. Ninakutumikia, naamini baba yako ananiheshimu. Naweka mkono, miezi mitatu umeinuka kwa jina la Yesu. Nasema ikawe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua kuna sehemu za biashara za kusukumiwa eh? Watu wanajua kwamba hapa ni pagumu. Hapa ni pagumu. Kuna eneo la biashara nienda kuliombea. Nilivyoingia mwenyewe nilisikia ugumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka na watu wanajua wakakusukumia wakasema haka ka frame ni kazuri, naona kaona kako barabarani, lakini labda ni poto. Bwana Yesu asifiwe, ni poto ya wachawi. Na wewe umeenda umeweka matofali unafyatua kwenye poto ya wachawi. Usiku wanapanda na kushuka. Kama tutawakwepa wachawi na wapo kila kona, tutawakwepa mara ngapi? Kanisa, amenielewa? God is good. Kuna mtu ameokoka hapa lakini umeshaambiwa nyumba yako uliyopanga ni ya wachawi. Wenye nyumba ni wachawi. Na sasa hizi unachanga kodi utoke. Ukitoka ukienda kwa ile nyingine ukakuta ni ya Freemason, utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia kutembea na maelekezo ili usitangetange. God is good all the times. Muujiza ya tano ni udhihirisho. Udhihirisho. Muujiza, lakini namna ya tano ya mtu kupona ama njia ya Mungu kumponya mtu inaitwa udhihirisho. Udhihirisho ni namna gani? Ni wakati ambapo Mungu anaponya, hahitaji upande wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Huduma ya mwanzo kabisa ya Yesu, hakuna mtu aliyekuwa confirmed kuponywa. Lakini udhihirisho wa kwanza wa uponyaji wa Yesu ni yeye mwenyewe alivyokaa nyikani siku 40. Alivyokaa nyikani siku 40, alikuwa anamdhihirisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Maana alienda nyikani baada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, na Roho ndio aliyempeleka nyikani. Kwa hiyo kuna uponyaji unatokea kwenye maisha ya mtu, sio muujiza wala sio imani, ila ni udhihirisho wa ulimwengu usioonekana kwenye ulimwengu unaoonekana. Kwa hiyo ulimwengu huo ukija, Bwana Yesu apewe sifa, unapoingilia maisha yako, ule ulimwengu ukikanyaga kwenye hii realm, watu wanaanza kupona, watu wanaanza kufunguliwa, watu wanaanza kusikia kuwa huru, watu wanaanza kujua nini hakipo sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa mdogo sana zamani nilikuwa naona kanisani. Siku hizi Mungu akiweki hicho kitu kwa sababu roho za uongo zimekuwa nyingi. Mkiwa mnaomba hivi, watu wengi wanaomba, anainuka mmoja. Anainuka mmoja alafu anatoa unabii. Anasema kanisa, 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 tengeneza 1 2 3. Bwana amesema hivi na hivi, na humu ndani kuna watu wawili ambao Mungu anakaribia kuwachukua. Anadondoka. Akidondoka kanisa linaingia kwenye kutengeneza. Imetokea hata katika ukubwa wangu nimeona watu wanatabiri hivyo. Akishamaliza kutabiri, muda mchache ujao unasikia kuna wazee wawili walisimama kiuaminifu kwenye ile kanisa, wamekufa, wanatabasamu, wameondoka kama yule mtu alivyotabiri. Sio necessarily aliyetabiri kuwa ni nabii, Lakini ni udhihirisho. Mungu kadhihirisha kwanza roho ya unabii, lakini kaleta ujumbe kwa kanisa. Ninaomba ikawe kwako kwa jina la Yesu, kwamba siku utakaa tu utaomba, utaomba, utaomba. Mnaweza mkaalikana, jamani, nyinyi marafiki watatu, mkaalikana nyumbani, mkawa mnasoma tenzi. Wakati mnasoma tenzi, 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 tenzi ya rohoni, ghafla ukatokea unabii. Unabii ukasema fulani, ombea ndoa za watu nitakuinua. Mnajua hichi kitu hakijatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kwa sababu mimi sijawahi kuambia watu kwamba nimeitwa kuombea ndoa. Mpaka huyu kaongea hivi, maana yake ni Mungu amejidhihirisha. Kwa hiyo kuna uponyaji kama udhihirisho wa supernatural kwenye natural world. Bwana Yesu asifiwe. Naomba zikatutokea hizi namna tano zote kwa jina la Yesu. Tunapoingia katika kuomba, Mungu akatusaidie. Ninaomba maisha yako, namuomba Mungu atusaidie deep sana, tukaanze kujifunza masomo ya uponyaji, kwa sababu in this church there are mighty healers. Watakatifu, kama mpaka leo unasali ada na hauna kanisa lako nyumbani, na kukaribisha, lakini kama una zaidi ya mwaka, unatakiwa kuwa una kanisa lako hata kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuwa na kanisa lako, I mean kazini, kwamba kuna watu wanaosikiliza kile unachofundisha. Muda mrefu sana wa nyuma tulikuwa tunamuuza duka, anauza duka na watu wanakuja dukani, lakini hapo nje anasimamisha watu 15, anawahadisia siku za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Anawafundisha siku za mwisho. Kila siku anasimamisha. Kanisa lake lilikuwa dukani. Kwenye biashara yako panaweza kuwa kanisani kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye simu yako panaweza kuwa kanisani kwako, ukawa unawafundisha watu. Kuna watu wengi sana watakupigia wakitafuta kupata kupona kutoka kwako. Nikwambie, hakuna siku ambayo utaletewa watu kuwaponya kwa sababu umepona. Unaweza ukaletewa watu wakati na wewe pia unaumwa. Kanisa, mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kupitia situation ukahisi kukata tamaa na kuacha, alafu anayekupigia anakuhadisia situation kama ya kwako, na wakati anakuhadisia wewe ukamponya yeye. Wakati unamponya yeye, Mungu hawezi akakuacha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Labda uko kwenye ndoa na ndoa yako imetikisika, kipindi ndio hiyo ndio kipindi inaelekea kwenye divorce. Na wakati ndoa inaelekea kwenye divorce, mmeshaparangana sana, mmegombana na umefika hatua mbaya. Unaona status ya rafiki yako anasema this life is too short. Bwana Yesu apewe sifa. This life is too short. Ni bora kuenjoy ili tu utakapokufa ufe. Ghafla unaona status zinaelezea kabisa kuelekea kifoni. Ukimtafuta fulani vipi, anasema huyu huyu ni katue. Anayoyatua ni kama ulionayo wewe. When you are healing others, you are healing yourself. Bwana Yesu asifiwe. When you are wounding others, you are wounding yourself. When you are defiling others, you are defiling yourself. Bwana Yesu asifiwe. Unapowachafua wengine, unajichafua wewe. Unapowaponya wengine, unajiponya wewe. Worship iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Worship, wakati unafanya ibada, ibada inakufanya wewe. Sijui kama amenielewa. Yaani ukiwa una worship kama one way process, hauta grow in worship. Lakini ukiwa unaiachilia worship kuwa two way process, maana yake unaifanya ibada, lakini ibada inakufanya wewe. Wakati wewe unafanya ibada, ibada ile unayofanya inaupekua moyo wako, alafu inautakasa. Unaonyeshwa ndani ya moyo ni nini unatakiwa kutengeneza. Church, umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.